Stan Bakora azidi kuendelea kumsisitiza au kumshauri bibie Kajala aweze kurudi kwa mtu mzima Harmonize. Tunafahamu kuwa Stan Bakora yupo karibu sana na Kajala, yani wako wameshibana, ni marafiki wa muda mrefu sana, wanashirikiana katika kazi zao mbalimbali na vitu vingine kama hivi. Hapo sasa siku ya leo tena amezidi kuendelea kuandika ujumbe ambayo anamsisitiza au anamuomba bwana bibie Kajala aweze kurudisha moyo wake nyuma, aweze kumsamehe mtu mzima Harmonize. Sasa siku ya leo moja kitofauti kabisa, ameweza kupost picha zake kama unavyoona hapo, lakini kwenye t-shirt ambayo ameweza kuivaa imeonekana ameprint hiyo shati picha ya Harmonize pamoja na bibie Kajala kama unavyoona hapo. Afu chini imeandikwa Kajala rudi kwa Konde, na kwa nyuma sasa kwa nyuma mgongoni imeandikwa samehe 7 mara 70 Mathayo 18 na 21. So ndio kitu hicho hapo kilichoonekana. Sasa kwenye upande wa caption alipoposti kwenye caption ameweza kusindikiza na ujumbe mzito sana ambao anamshauri bwana bibie Kajala aweze kumrudia kwa sababu Harmonize ameweza kukiri makosa yake kuwa ameweza kukosea na ametambua kosa lake ni lipi, ndio maana ameweza kujua alikosea wapi na ndio maana ameweza kufanya hali hii ya kuweza kumwomba msamaha hadharani. Hakutaka kuomba msamaha kwa kujificha ficha, kwa sababu alijua ameweza kumkosea, basi hana budi ya kuweza kumwomba msamaha. Sasa ameweza kuandika kitu hichi hapa katika upande wa caption ambapo ameweza kumshauri bibie Kajala aweze bwana kurudisha moyo wake nyuma ili waweze kuendeleza au kuendeleza walipoishia pale ambapo palijitokea na jini mkatakamba akaweza kuwatenganisha. Sasa waweze kupaziba na kuweza kuendelea na safari yao ambapo walikuwa wamepanga waende kufika na vitu vingi kama hivyo. Sasa ameweza kuandika kitu hichi hapa Stan Bakora katika upande wa caption baada ya kuposti hizi picha kwenye chini upande wa caption ameweza kuandika kitu hichi hapa: Harmonize ni rafiki yangu sana tu, lakini pengine kuna wakati Kajala amekuwa rafiki yangu zaidi. Katika hali hiyo napata ugumu sana kuchagua upande, hasa kwa upande wa Konde, lakini katika hii hali nasimama upande wa Konde. Harmonize anatufundisha, anaonyesha ukomavu wa kiume sana, anaonyesha kwamba mwanaume wenye upendo wa kweli bado wapo. Kajala rafiki yangu, Biblia unayoiamini imeandikwa juu ya msamaha. Kasome Mathayo 18:21, 22. Kama maneno yetu wanadamu hayakuwa hayatuishi, rudi yetu uombayo kila siku, atusamee sisi kama tunavyo wasamee waliotukosea. Na kuonyesha haya yanatoka moyoni, na nimeweka ujumbe katika tisheti, familia muijenge katika jina la upendo wa dhati. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuandika Stan Bakora katika ukurasa wake wa Instagram, akiposti picha ambazo zinamuonyesha akitupia t-shirt ambayo imeprintiwa, imewekwa picha ya Harmonize pamoja na bibie Kajala, na ikisindikizwa na maneno ambayo yanamsisitiza bibie Kajala bwana aweze kurudi kwa Konde, na nyuma ameweza kuprinti kuandika maneno ambayo yanasomeka kuwa samehe 7 mara 70, Mathayo 18 na 21 na vitu vingine kama hivyo. So huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Stan Bakora kwenda kwa bibie Kajala. Yote kwa yote bwana ni kuweza kupata msamaha aweze kurudi kwa mtu mzima Konde Boy. Yapi maoni yako na kuomba bana tuandikie hapo katika upande wa section comment kuhusu hichi kitu ambacho umeweza kukifanya Stan Bakora na vitu vingine kama hivi hapo. Nakumbuka lakini nakumbusha bwana, kisha na subscribe na turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali pindi tutapozi upload katika channel yetu hapa.